Naitwa Athman Tawakali, ni meneja mradi kutoka shirika la Helen Keller International. Tupo hapa katika hospitali ya Chunya, hospitali ya wilaya ya Chunya kwa ajili ya kambi ya matibabu ya mtoto wa jicho ambayo imeanza tangu tarehe 19 na itaendelea mpaka tarehe 25, ambako tupo hapa tunashirikiana na madaktari bingwa kabisa kutoka hospitali ya kanda ya Mbeya, lakini pia madaktari kutoka hospitali zingine, hospitali ya mkoa wa Mbeya, hospitali ya Songwe, lakini pia madaktari wengine kutoka hospitali hapa ya wilaya. Na kambi ya matibabu inalenga kuhudumia takriban wagonjwa 450, na leo hii ikiwa siku yetu ya tano tayari tumeshafikia takriban wagonjwa 300 na huduma bado inaendelea. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana wa wagonjwa na tunaona ukubwa wa tatizo, lakini kipekee niseme tuna timu nzuri ya madaktari kutoka hospitali ya kanda ikiongozwa na Dr. Barnabas Mshangila, na niseme tunapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa ngazi zote za uongozi kuanzia hospitali ya wilaya chini ya usimamizi wa mganga mkuu wa wilaya, lakini pia usimamizi wa mganga mkuu wa hospitali ya mkoa Mbeya. Imekuwa ni faraja kwetu sisi. Sambamba pia na tupo hapa na wenzetu wa wizara, wamekuwa mstari wa mbele sana katika kutusapoti katika ngazi zote. Tumekuwa nao siku zote za matibabu, wamekuwa wanatupa ushirikiano mzuri sana, lakini wanatupa miongozo mizuri sana kuhakikisha kwamba huduma inayotolewa na ya kiwango cha juu sana na inaleta tija kwa wananchi wetu. Lakini kipekee niseme kwamba tunaweza kuona miundombinu ambayo tunaitumia hapa. Hii ni miundombinu ambayo umeona majengo ya hospitali ni mapya, na hii ni jitihada za serikali ambako kwetu sisi inaleta faraja kwa sababu tuna uwezo wa kutumia haya majengo na kuonyesha kwamba huduma inaweza ikatolewa kwa hali ya juu sana. Kwa hiyo Wizara ya Afya imekuwa inatupa msimamizi mzuri sana na inatusaidia sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vile ambavyo inavyokusudiwa.
Kwa jina naitwa Dr. Elizabeth Nyema, ni mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya. Awali ya yote tupende kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa huduma nzuri ambayo imeendelea kutolewa hapa. Kama mnavyoona, mkoa wa Mbeya tuna kambi ambayo imeanza tarehe 18 na inakwenda kuisha tarehe 25 ya utoaji huduma za macho. Lakini unaweza ukaona wananchi hawa wamepata nafasi ya kuchunguzwa macho, lakini pia wengi wao wamepata nafasi ya kupata huduma ya upasuaji. Huduma hii inatolewa na madaktari bingwa ambao tunao hapa, lakini tunaendelea kuishukuru sana Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia na wadau wetu wakubwa ambao ni Helen Keller ambao wameendelea kutoa huduma hii katika mkoa wa Mbeya. Na huduma hii kama unavyoona inatolewa halmashauri ya Chunya, na tunaendelea kuipongeza serikali. Hawa wananchi unaweza ukawaona wamefurahi, wengi wao ambao walikuwa hawakuwahi kupata nafasi ya kuona au walipoteza kuona, lakini sasa hivi wana furaha kubwa sana kwa sababu wengi wanaweza wakawaona ndugu zao, wengi wanaweza wakafanya majukumu yao, lakini wengi wanaweza wakaona wapendwa wao wa karibu kwa sababu walipoteza uono, kwa hiyo walikuwa hawawezi kuona. Kwa hiyo tuishukuru sana serikali, madaktari tunawashukuru sana kwa huduma ambayo wameweza kuitoa ndani ya eneo la Chunya, lakini ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya imewapongeza na kuwashukuru sana. Rasi kutoka mkoa wa Mbeya anashukuru na kuwapongeza sana, lakini wakurugenzi wote wa ndani ya mkoa wa Mbeya, waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini unaweza ukaona wakurugenzi hata Watanzania wa ndani ya mkoa wa Mbeya. Tunashukuru sana kwa huduma hii nzuri, lakini mnaweza mkaona plani yetu ilikuwa ni kufikia lengo la wananchi 450, lakini unavyoona mpaka leo tuna, kwa muda huu ambao mimi naongea, tuna 387, 387. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka kesho ambako tunakwenda kufunga huduma hii au kambi hii tutakuwa na zaidi ya wananchi 450 ambao wamehudumiwa. Lakini tuendelee tu kuipongeza serikali na kuendelea kuomba kwamba kambi hii isiishie hapa. Tuendelee kuomba kwamba kambi hii iendelee kuwepo ndani ya mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni mkubwa, lakini tunaona age kubwa ambayo wana changamoto ya macho ni wale ambao ni old age, ni wale ambao kidogo umri umekwenda na wengi ni wazee ambao wanahitaji huduma hii. Kwa hiyo tuombe kabisa kama inawezekana kambi hii iendelee kuwa inakuja ndani ya mkoa wetu wa Mbeya kuweza kuwahudumia Watanzania. Mkoa wa Mbeya una wilaya, una halmashauri 7 ambazo zinatoa huduma. Lakini tuendelee kuwashukuru wizara pamoja na wadau wetu wakubwa wa Helen Keller. Nakumbuka Mwezi wa 9 mwaka jana tulikuwa Mbalali, lakini wananchi wa Mbalali wanaendelea kushukuru kwa huduma hii na bado wanaendelea kuomba tuweze kurudi tena Mbalali. Lakini niendelee kuipongeza serikali kwa sababu bado wanaiendelea kuangalia mkoa wa Mbeya kwa jicho la tatu kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma hizi za macho. Tupende kusema tu tuna shukrani kubwa sana kwa serikali ya awamu ya sita, lakini tuendelee kuipongeza Wizara ya Afya na timu zote za madaktari. Unaweza kuona timu kubwa ambayo iko hapa ni ya wizara, lakini madaktari bingwa mbalimbali. Lakini tunaishukuru hospitali yetu ya rufaa ya Kanda kwa sababu imeendelea kutoa support kwenye huduma hizi za macho, lakini hospitali ya rufaa ya mkoa kwa kuendelea kutusupport pia kwenye huduma hizi za macho. Kibinafsi kabisa tuendelee kuwashukuru na kuwapongeza na kusema asante sana.
Kwa jina naitwa John Mpozayo, natoka Saza, wilaya ya Songwe. Kwanza nimshukuru Mungu. Umri wangu ni miaka 73. Kwanza nimshukuru Mungu ambaye ameweza kunileta hapa siku hii ya leo kama mtu nilikuwa naumwa macho kwa muda mrefu. Pili nimshukuru Mungu kwa kuleta wafadhili ambao Mungu amewaleta kwa kuja kututibu. Nashukuru na serikali yetu ambayo imewaruhusu wafadhili kuja hapa kututibu sisi wagonjwa wa macho. Kwa kweli huu ugonjwa nimekaa nao miaka mitano. Miaka mitano nilikuwa nikienda kutibiwa, pressure ilikuwa inakataa nisisafishwe. Lakini naona ni kama muujiza leo kwamba ninaona vizuri sana. Ninamshukuru Mungu sana. Nilikuwa napata shida sana kwa kutokuona. Kwa kweli nilikuwa ninapata shida sana kwa kutokuona. Macho yote mawili nilikuwa yamejaa watoto wa jicho. Kwa sasa nawaambia teknolojia imekuwa sio kama tulivyokuwa sisi wazee toka miaka hiyo ya nyuma mpaka sasa. Ni kwamba wafike tu hospitali watibiwe na waangalie tatizo lao. Teknolojia imekuwa kweli. Mimi nimemshangaa Mungu kabisa kwa teknolojia hii ya sasa. Na kweli saa hizi teknolojia imekuwa. Sisi tulikuwa tunatumia mitishamba, lakini sasa hivi tunatumia vyombo vya kisasa. Nimeshangaa kabisa nilivyokuwa natibiwa. Sikuona tashwishi. Sijui nisemeje, ingelikuwa karibu ningewachinjia hata mbuzi. Ningewachinjia hata mbuzi, lakini kwa sababu wanakwenda sehemu mbalimbali kuhudumia watu, mimi nipende kuwashukuru sana na wanifikishie salamu kwa wale wote walioacha huko huko. Napenda kuwashukuru na waendelee kutuhudumia. Mimi nilikuwa nikiwasikia tu, lakini leo nimejionea mimi mwenyewe. Shirika la Health Care, ninawashukuru sana, mbarikiwe na Mungu. Mungu awabariki sana. Atupenda, atupenda, anaweza.